Naomba unipe ushauri nifanye nini yule mtu? Yaani natamani atoke pale kazini.
Sala nimemteka na amepigwa sana, lakini bado hajasema ukweli.
Hivyo ndo naita madam nani vile?
Ongea kilichokuleta.
Sasa dada, ninachokuomba, naomba ukae mbali na yule mwanaume. Yule ni mwanaume wangu mimi. Isitoshe tumetoka mbali. Ukitaka unione mbaya ni yule mwanaume. Nadhani unanielewa.
Samani, unasema ni mchumba wake au ni mama yake mdogo?
Mimi yule ni mchumba wangu, sio mama yake mdogo. Mimi ni mchumba wangu. Kama hajawahi kukuambia kwamba ana mchumba, basi mimi ndo mchumba wake. Alafu isitoshe nina ujauzito wake. Sasa dada, naomba ukae mbali na yule mwanaume. Kaa mbali na yule mwanaume. Ukitaka uone dunia chungu, endelea na yule mwanaume. Na kingine ambacho kifahamu dada, je, kwako yuko kwa ajili ya maslahi tu na si kitu kingine. Yule ananipenda mimi. Hawezi kumpenda mwanamke mwingine yoyote kwenye hii dunia zaidi yangu mimi. Umenielewa?
Nikusaidieje sasa?
Sawa. Mimi naenda. Ila siku nikirudi tena hapa nitakuja kivingine. Hilo wigi lako hilo nitalitupa kule nje, utaenda kuliokotea huko. Nadhani umenielewa.
Nenda ukaendelee kumlea, maana sidhani kama naweza kuwa na mpenzi mtu mzima kama wewe.
Vyovyote utakavyofikiria. Sawa, mimi naenda, lakini maneno yangu naomba yaweke akilini. Siku nikirudi hapa, hii ofisi yako unayoitwa ofisi nitaigeuza ulingo wa ngumi. Nadhani unijui vizuri. Mimi ndo wawenda, nitakuonyesha.
Hii kazi mtanisamea kuifanya. Sitoweza kuifanya hii kazi.
Hapana mganga, msaidie ndugu yangu, na kuomba, niko chini ya miguu yako na kuomba msaidie kama ulivyokuwa unanisaidia mimi.
Mganga, nina ofa nono. Naomba unisaidie. Sitaki maneno mengi. Hii hapa. Naomba unisaidie mganga, maana nina shida. Yaani nina shida kubwa.
Mimi nitafanya kazi.
Oh, afadhali.
Nitakupa dawa. Naiona dawa. Naitwa Mwanankome. Mwanankome. Dawa. Hakikisha hii dawa unaweka ofisini kwake. Na uhakikishe kabisa hii dawa iguse. Uhakikishe hii dawa iguse. Jambo lako litafanikiwa ndani ya siku moja tu.
Asante mganga. Shukrani.
Mnaweza mkaenda.
Boss, kazi uliyopata kufanya kwa ufanisi mkubwa sana. Tumejaribu kumpiga, tumempa kila aina ya adhabu, lakini binti amekuwa anashupaza shingo yake hata kusema mahali soko aliko. Nikasema sio kukaa kimya, bora tuonane ana kwa ana, nikufikishie ujumbe. Wewe ndio utaniambia ni taratibu gani ambayo tunaweza tukafanya, akasema maana kwa uwezo wetu sisi tumeishia hapo.
Lengo sio kumpiga tu. Tafuteni namna ya kumhoji na ikiwezekana mhojini taratibu. Si mnajua yule ni mwanamke.
Yes.
Hivyo mpelekeni mdogo mdogo. Ila hakikisheni kuwa Anasema ukweli. Sawa sawa.
Sawa. Na kingine bosi, ni kweli unachosema ni sahihi kwamba tumhoji kwa taratibu. Ila kwa jeuri yule mwanamke, bosi ungekuwa unamuona, ungekaa naye ungemuona. Lakini tutajaribu kwa sababu hatujawahi kumhoji kwa utaratibu, tutajaribu kumhoji kama ulivyosema, huenda kweli atasema, maana mwanamke ni mgumu sana yule.
Nyie ni watu wa kazi, hivyo na imani mtafanya kazi hii vizuri.
Basi kiongozi, sijui naweza nikaenda. Sawa.
Karibuni sana. Asante madam. Na hongereni sana. Kati ya wale 10 ambao walifanya interview, nyie pekee ndio mmepita.
Oh, asante Mungu. Asante sana madam.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana madam. Asante sana.
Okay. Sasa natumaini tutafanya kazi vizuri. Kama mnavyojua, kampuni yetu inahusika na mambo ya design za nguo. Na katika kufuatilia CV zenu, tuliona mshawahi kupitia sehemu kama hizo na mshawahi kujifunza pia na mnajua, na ndio maana hata kwenye interview mkapita. Kwa hiyo nina imani na nyie.
Okay madam, asante sana.
Okay, hivyo basi nitawapa mikataba, mtaenda kwa secretary pale, ataonyesha sehemu za kusaini na pia atawapa utaratibu mwingine wote uliobakia. Lakini pia bila kusahau, hapa mabosi tupo wawili. Kuna bosi wenu mwingine ni wa kiume, ila kwa leo ana dharura. Ila nafikiri siku nyingine mkija mtamkuta. Tumeelewana?
Sawa.
Hongereni sana.
Okay madam, asante.
You're welcome.
Okay, tunatoka kule kwa madam. Katugia karatasi kasema tuje kwako.
Okay. Hapa majina yako yote hapo utasaini. Hapo utaandika majina yako yote hapo utasaini. Okay. Karibuni sana katika kampuni yetu ya JC Fashion. Tunajihusisha na masuala ya material ya nguo. Naitwa Madam Shani, mimi ni secretary wa hapa. Napenda pia kuwakaribisha tujumuike wote pamoja tufanye kazi, tuendelee mbele na kampuni yetu. Kinachotakiwa ni nidhamu, kuheshimiana na kuwahi na kupendeza. Hapo hutakiwi kuja na mgauni buruburu kama unaenda shughulini, hapana. Takiwa nguo inayoeleweka. Mtapigiwa simu Jumatatu, mtawasili mapema saa 2. Natakiwa mwe mshawasili hapa. Nitampangia kila mtu kitengo chake mkifika Jumatatu. Karibuni sana jamani.
Okay madam, hamna shaka.
Karibuni sana.
Okay, asante.
Bye bye.
Good job, madam.
Okay, madam. Good job.
Okay.
See you again.
Ah, secretary.
Niambie.
Naona vitu vyangu hivyo.
Wewe tena.
Sasa kama ni kazini, kwa nini vimejileta? Ndio ujue Mungu akunji. Anakufungulia popote pale ambapo yeye anapopataka.
Bye.
Sasa secretary, mi kabla ya yote, hawa ni wafanyakazi wa humu ndani.
Wafanyakazi wapi hao? Vitu unavyovitaka ndo vimeingizana ndani ya mjengo.
Najua. Ama kweli ofisi yetu sio madesigner tu, ni ya malaika.
Oh. Punguza umalaya ndugu yangu. Hicho kimshahara chako kitafanywa. Watoto wakali wanataka matunzo, sio vinalelea vimeundwa shauri yako.
Umeshaanza na wewe.
Mimi nakwambia ukweli nimeanza.
Sio kama kila mtu anapenda pesa kama wewe. Unajua umenikataa wewe kwa kuangalia fedha. Mimi naamini kabisa hapa wazi na wadaka. Hawa na wadaka nishaweka kwenye 18 zangu. Nimeenda kujipasia vipasi. Ah, anyway, ukishaanza majungu yako
Hey, hatari. Aka, lazima jungu yangu mimi yani.
nimekuja na karatasi hizo. Document kutoka kwa boss, ziangalie.
Sasa ngoja pitia kwa bosi akasaini kabisa.
Nimeamua nipitie zote.
Umejitahidi. Umalaya na kazi unafanya.
Wewe, hebu saini, ushaanza majungu yako.
Saini kabisa hapa utampelekea bosi ndio ya kusaini.
Asante.
Kawaii watoto wazuri.
Na kuhakikishia kuwa nilichokipanga kinatimia. Mungu akunji.
Yaani wewe kunje, atakunja atakuwa siku yake.
Sawa madam. Nitakie kila la heri.
Kazi njema.
Hii kazi ishakuwa ngumu. Jaribu kumhoji kiustaarabu, tuone kwenda ataongea.
Okay. Unajua nini? Wewe ni mrembo, mzuri. Hizi hesabu hazikufai. Kwa nini usiwe mwazi tumalize Suku aliko? Tukamaliza ya mambo. Sasa tutapenda kukuumiza. Anayetaka kuumia ni peke yako unataka kuumia, maana ungetuambia mali Suku aliko wala tusingefika huko tulipofika. Leo tumoja kirafiki. Tuzungumze kirafiki. Kwa hiyo pia nao usijijie jeuri. Funguka ukweli. Suku yuko wapi? Sijui unaweza kutuambia mahali Suku aliko. Tukamalizana tu, kila mtu akaenda na mambo yake. Ukaendelea na shughuli zako na sisi tukaendelea na shughuli zetu. Hatuna nia mbaya na Suku. Usije ukawaza kwamba kwani sasa tunamfuatilia Suku? Hatuna nia naye mbaya.
Umetumwa na nani nyie?
Wala kuhusu kufahamu kwamba nani ametuagiza. Lengo kazi yako ni moja tu, kutupa location mahali Suku aliko basi. Kufahamu mahali sijui nani katuagiza, nani katuambia tukulete hapa is not issue. Kitu kimoja tu, Suku yuko wapi? Ndio uhai wako utapoponea. Ila ukijidai bado unashupaza shingo, anayeshupaza shingo siku zote shingo huvunjika. Okay.
The number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank
Hello. Habari zenu?
Salama, mambo. Safi za utokako.
Nzuri tu, mnaendeleaje na kazi?
Inaenda poa, vipi?
Safi ndugu yangu. Acha tu. Nimechoka hatari.
Za kuchelewa.
We, he. Yaani nimekaa kwenye gari mpaka nimesahau. Sio kwa foleni hiyo. Foleni ya kwamba mtindo mmoja. Haya, mpaka jasho pa nilipo.
Haya. Madam umefika, hakuna kilichoharibika. Karibu tuendelee na kazi.
Haya, vipi? Hicho kijikazi umemaliza? Maana nikakipolo mwenyewe jana hayo.
Mamalizie kipenzi.
Yaani hapa sielewi nikiingia hapa. Sijui naenda kukimalizaje. Hiki nacho nini? Jamani, hiki nini hichi? Mnakielewa kweli? Hebu angalieni jamani. Hebu angalia shoga yangu. Kidude gani hicho? Hii ofisi mshaanza kuchoma kuni kwenye ofisi zenu. Makubwa.
Jozi, unajua sikuelewi sasa hivi.
Unamaanisha nini? Na mbona unalia?
Kuna vitu haviendi sawa kabisa. Unajua kuna mwanamke alikuja hapo ofisini na amesema kwamba ni mtu wake tena wa muda mrefu sana. Na mbaya zaidi, amesema kwamba upo na mimi kwa ajili ya maslahi yako tu binafsi, na yeye ni mwanamke mwenye malengo naye.